For the public consumption. Gen Man is here.
Ni wiki hii siku ya Jumamosi ya tarehe 4, msanii Harmonize atatumbuiza eneo la Nairobi na atakuwa amefuatia baada ya wasanii wenye majina makubwa ma A-list artists kutoka nchini Tanzania kupata nafasi ya kutumbuiza mbele ya mashabiki wa nchini Kenya baada ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Imechukua muda mfupi sana kwa msanii Harmonize kuweza kutangazwa kuwa atatumbuiza nchini Kenya licha kuwa hapo mwanzo Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba walikuwa wamekwisha kuthibitishwa na kila mmoja kuhusu katika maeneo tofauti tofauti. Sasa Harmonize akitumbuiza weekend hii, kama ambavyo hapo mwanzo Ziiki Media alikuwa amekwisha kumtangaza msanii Rayvanny kuwa atatumbuiza mwishoni mwa mwaka huu 2023, yani mwezi Disemba, kwenye tamasha lao liitwalo ZII Jam. Kwa sasa wamemwongeza msanii wa pili ambaye atahusu pamoja na Rayvanny kwenye tamasha hilo huko nchini Kenya. Ziiki Media wamemwongeza msanii Otile Brown kwenye tamasha hili, so ni Rayvanny pamoja na Otile Brown 254 and 255 kwenye venue moja tu, Mombasa Sport Club. Sasa sijajua kama ZII Jam litajumuisha wasanii zaidi ya hawa ambao tayari wamekwisha kuthibitishwa, lakini kwa sasa hawa ndio wasanii wa mwanzo ambao watahusu kwenye siku husika. Hii ni moment nzuri sana kwa mashabiki wa Kenya kuweza kupata ladha za kimuziki za wasanii kutokea nchini Tanzania, at the same time kupata kombo kama hii, Otile Brown pamoja na Rayvanny. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.